Sijui labda ni mimi wanaona, ila wanaona kama vile Bolingo sasa hivi ikitangazwa ina kuna ngoma mpya inatoka, sipati ladha ya huu hapa wa zamani. Sijajua hata wewe unaona mabadiliko haya ama sasa hivi ndio noma kuliko hii hapa ya nyuma.
Tunaenda kutoa kulingana na generation jinsi ambayo iko na kitu ambayo inataka soko ile ambayo ya sahi iko nataka.
Yeah.
Soko ya sahi inataka rumba ambayo inaendana na hizi miziki zenu za mabongo flavor.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio maana wewe huwezi kupata ile taste ambayo uko nataka, ila panayo wabishi wana si hatuwezi toka mwenye misingi za rumba.
Yeah.
Ukienda Kongo, master nanga Kongo wa Kongo, ukitaka kugombana wa Kongomani utoke kwenye kuimba rumba alafu ulete na hizi urban music ufanye kama una mix.
Yeah. Oh yeah.
Muulize Fally.
Ndo kesi yake kubwa sana Kongo.
Fally jinsi alitoa albamu yake ya kwanza ya Droit Chemin wa 2006, Wakongomani walimpokea vizuri sana kwa sababu mule ndani ilikuwa na rumba, bolingo, sebene ndo muziki identity ya Wakongomani. Usikia wimbo kama Bakanja Associé, Liputa mule ndani. Uzomona?
Yeah.
Sasa Fally hata ile albamu yake ya pili ukaona sasa kidogo akaanza kuingiza urban music. Kama ukisikiliza ile Chaise Electrique anamshirikisha mama Olivier Le Malekani. Mama nangaye na peli moto. Wakifuatana ba wimbo zake zingine wa Kongo kama akana mbona kama anatoka mwenye muziki za Kongo, muziki ya Kongo za rumba.
Yeah.
Kongo nde rumba. Somona akaanza na zile mala memba na arakele, mala memba na mavitu gani wa Kongo. Sasa pale ikapelekea akapoteza washabiki wengi sana ndani ya Kongo.
Yeah.
Lakini huku nje ikamsaidia Fally akaenda kuwa international kwa speed ya juu sana kwa sababu ya watu ambao walifanya nao.
Yeah. So kibiashara alikuwa yuko sahihi.
Alikuwa iko bien, lakini akaona ndani si alibu, sababu ndani ndiye makamu, nyumbani ndo ukaona Fally anarudi tena na marumba.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi Fally sasa hivi mawimbo zake zina trend, mawimbo za rumba. Angalia sasa hivi tunaongelea Mayday, Worldwide song, kila mtu anaimba anafnanga na hepana yo opesinga, usomona kila mtu anaimba.
Yeah. Hatari. Yeah.
Angalia ile ilipita nyuma Maria PM, kila mtu anaimba za rumba.
Yeah.
Angalia eloko hiyo, kila mtu alimba za rumba kwa Fally. Na ndio maana Fally hata jinsi alifanya show yake mwaka juzi ile alifanya pale Kongo katika Stade de Matrice, uwanja wa taifa ya Kongo, uwanja ambao inaingiza watu 80,000.
Mm.
Alivunja rekodi kwa sababu alijaza sana mpaka ilitokea watu walikufa.
Mm.
Kwa sababu wa Kongo leo sasa wewe ndio mtu yetu. Kwa sababu aligundua mtu ambaye mshindani yake nani? Ferre Gola. Ferre Gola kwani anao washabiki nyingi ndani ya Kongo sababu anaimba rumba asilia ile ya Wakongo.
Yeah.
Mkongo yote huwezi kuta Mkongo anasikiza mapiano te te master nanga amuna amuna izate sisi bakongole muziki za rumba ndio, yani hata mimi sasa telefoni yangu mtu anapiga utasikia wimbo ni rumba ambayo iko nalia.
Yeah. Yani tendi hamna. Yeah. Yes.
Muda wote. Kwa sababu kitu gani? Wakongo sisi tunakuya Tanzania, sisi tunashangaa.
Yeah.
Tunashangaa. Nilikuwa naongea siku moja na Pacho Mwamba, nasema mimi nafika Tanzania nashangaa nakuta mtu mnaita stroke, nataka kukimbia. Nataka kukimbia, naona mtu ile ana stroke upande moja imesimama yuko hivi kama vile ni zombie.
Yeah.
Nataka kukimbia.
Yeah.
Unauliza nini? Unaambiwa inatokana na stress. Stress.
Yes, Grace.
Kongo hamna hiyo kitu. Kongo mtu anao matatizo, lakini yuko ndani na matatizo yake.
Okay. Mm.
Mtu anatoka asubuhi na nyumbani unakuta wamekaa pale wamepika fufu yao wanakula huko anasikiliza rumba. Mungu alibariki Kongo akaweka kitu inaitwa miziki.
Yeah.
Miziki
Iko mingi oh? Aina za muziki ziko nyingi hapo.
Si ndio hizi miziki za rumba.
Oh, yeah.
Kongo inafanya mtu anatoa stress. Huwezi kuta leo mimi nakwambia Master Nanga, ukifika Dar es Salaam unakuta Mkongo amevala kizuri, amependeza, Mkongo ananukia, Mkongo anatembelea usafiri mzuri sana, lakini Mkongo huyo anao maisha ngumu kuliko wewe.
Okay.
Usamona kwa
Kwa bora mfukoni msiwe na hela, hela ni kwamba mtembee na muonekane mmeng'aa.
lazima amani nde makambole pisi ya moyo kwa nayo nani aturuhusu kwa sababu maisha yetu ukikala kidogo unaimba, unalala unaimba, unafanya kitu gani unaimba, stress inatokea wapi?
Yeah, for real.
Lakini Mtanzania mtu akifuatana na stress unajifungia ndani. Kwa nini usikamate sumu unywe?
Yeah.
Ndio tofauti yetu ya wako.
Yeah.
Sasa tunakuya kwa ili tokana na swali yako jinsi uliza kwamba ile rumba ya zamani na rumba sasa hii, nyie wa media mnalazimisha sisi tuimbe hizi muziki zinazofanana na wakina Diama, wakina Harmonize, ndio mnalazimisha sisi tufuatane.
Yeah, kuhusiana na muziki na sasa. Yeah.
Sasa kwa sababu ndio soko tunafanya, tunaendana nayo jinsi ambayo iko na kuemulisia, tupunguze muda, tukapunguza. Tuimbe mawimbo ya dakika 2 3.
Yeah, zilikuwa na, kwa mfano hii hapa Chozi la Mnyonge ilikuwa na dakika 8.
Usomona na hapo verse hiyo ina verse mbili.
Yeah.
Verse ya kwanza ya Nyoshe Sadat, verse ya pili ya marehemu Emily Malu Stonch. Bas uko mbele ni sebene na rapping.
Yeah.
Ikachukua madakika ngapi? Dakika 8. Sasa fikiria ungeimba hata watu 3 4 kwa kipindi ile, maana unatengeneza wimbo madakika 15. Na mamidia wa zamani ilikuwa inapigwa hiyo yote.
Yote hiyo inaisha.
Lakini sasa hivi ukiangalia ya
Eti mamidia ya zamani.
makatwalk makitu yani drop nini, huwezi piga wimbo kwa sababu hapa drop yetu si kuongea unakuta iko nyingi sana dakika 4.
Yeah.
Nyingi sana dakika 7.
Yeah.
Tunabana kwa utapiga tu kidogo, labda utegee bwana, tutapiga tu verse ya kwa sababu tunaongelea Malu.
Yeah.
Tutaishia tu verse ya Malu alafu tutaingia mwenye kwa kama jinsi ambavyo tuko na pia.
Basi. Yeah, kama ambavyo tumepiga hapa.
Kwa mtu ambaye ana enjoy zaidi muziki za dance ni mtu ambaye anakuya kwenye mwenye live.
Yeah.
Ni mtu ambaye anafatana nayo mwenye social media, mwenye ma YouTube, ma vitu ingine, ma boom play, ma vitu gani. Sema nakutana nayo kazi ko nilikuwa naongea juzi na Kalala Junior nikasema wewe ni mubishi.
Yeah.
Ametoa wimbo wake mpya anaitwa Fumbo akiwa na bendi iko na dakika 8. Sasa petit mimi nimejaribu sana kupunguza mavitu lakini
Anaona naviweka wapi hivi vingine kwa bora vikae tu.
ukiangalia bonge moya ya generic kali sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
For real. Turejee kwenye upande wa marehemu. Alikuwa ni nani nje ya sisi tunamfahamu kama mwimbaji kwa asilimia kubwa, ila inawezekana tumeweza kumfuatilia zaidi baada ya kifo chake kuweza kutangazwa. Kwa ufupi tu, mpaka pale ambapo ulishuhudia safari yake ya mwisho.
Emery Malu Stonch kwanza ni kati ya wanamuziki mkubwa sana Tanzania. Ni kati ya wanamuziki ambao mwenye muziki za dance ukiongelea za hapa Tanzania basi huwezi acha kutaja jina yake kwa ile kazi yuko nafanya, lakini pia ni kati ya icon ya bendi ya FM Academia tangu iko naanza mpaka leo ambayo iko nafikia. Bendi ya FM Academia ilianza na album wa Chozi ya Munyonge, ndio hiyo ambako ndani pako na verse ya kwake Malu Stonch ile ya pili. Viva vera maisha ya jera siwezi kamba shingoni kisu mkononi jera watu wa kwamba roho mubaya ijengi kitu. Ni kati ya verse ndio mtu unaweza kusema Malu Stonch no mtu gani? Lakini ukimwambia tu ni yule aloimba viva vera, ala ile wimbo, hiyo sauti, ndio yeye.
Yeah.
Lakini pia katika ile wimbo ya Kidede akiwa na Stone Music, tango etana, ile mtu alimba ile verse, kipande yake alimaje ndio ilikuwa maarufu sana. Mimi sina uwezo hapa piga ua fungua ni kwa Mungu Baba Jamani,
Yeah.
tolingate batachemusha. Sema ni vipande ndogo ambao limupa umaarufu mkubwa sana Emery Malu Stonch. Ni mtu ambaye yuko Tanzania zaidi ya mwaka 25, alifika hapa Tanzania akapata mke, alifunga naye ndoa mwaka 2004, shemeji yetu, akazala naye watoto 4 mpaka mauti ambayo iko na mufika.
Okay.
Kwa alikuwa ni mwanamuziki ya muziki ya dance ambaye historia yake ndio hiyo, ameacha alama, ndio maana amekuwa rais watu kuweza kumjua. Watoto 2000 hizi mjua Emery Malu Stonch, kwa sababu pia kuanzia miaka za 2015 16 muziki za dance ni kama zikaanza kosa airtime, ama tunasema zile mvuto kama za muziki zingine kama wa Bongo Flava na kitu gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kama ukisema muziki za dance zikakuwa juu, Basi lazima Emele Malu Stonchi naye, ama kwa sababu ni mwanamuziki ya muziki ya dance na ambayo iko nafanya vizuri, lazima jina yake ingebaki juu.
Ingepaa.
Emele Malu Stonchi alikuwa ni mwanamuziki kwanza ambaye alikuwa ana makuu.
Okay.
Ni mwanamuziki ambao alikuwa ni mpole. Alikuwa mpole sana. Alafu alikuwa ni mtu ambaye amenyoka. Mimi nakumbuka kuna siku moja aliniambiaga, MC Petit, wewe unapanda stage yetu umevala pensi.
Yeah.
Show ya Target. Target ndio sehemu ambayo mauti ilimkuta, ambao FM anapiga show kila Jumamosi. Eneo iko Mbezi Beach, na pale naweza kusema kwamba ndio yani wakazi yote ya Mbezi Beach, matajiri yote ya Mbezi Beach ndio kitovu yao.
Ndo sehemu yao ya kupoa.
Jumamosi ukifika pale utakutana na watu wote wa Steve Nyerere, unakutana na wa Majizo, unakutana na wa Shaba Kisu, mimi nakutana na watu ambao mpaka ile watu munene.
Hadi huyu.
Kwa sasa FM wenyewe wameichukua ile, wanaichukuliaga na uzito ya juu sana show ya Jumamosi ile wa Target.
Oh yeah.
Kwa akasema ndio maana sisi show ya Jumamosi tunapendeza.
Oh yeah.
Usipande na pensi. Mashow nyingine tunapiga sijui wa Magomeni, wa wapi, vala pensi, wa Tabata vala pensi. Ila hii piga suruali yako kali, aliniambia Emily Malu. Hiyo baada tunamaliza kucheza tumetelemuka pale chini.
Oh yeah.
Kwa unaona uzito, na hapo ndio sehemu ambayo alipotezea
Oh yeah. So alifariki akiwa kazini.
maisha.
Na historia inaonyesha labda alikuwa anaumwa ama ni kwamba imetokea tu akiwa yuko fit ndo akadondoka.
Kwanza niseme jinsi kitu ambacho ilitokea mpaka mauti yake jinsi ilikuwa.
Yeah.
Emele Malu Stonch alidondoka stejini. Ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo iko napita katika eneo ambalo liko nataja pale Target Mbezi Beach. Na yeye alikuwa amepanda jukwani akiimba, ndo anaimba wimbo wa pili kwa maana ya kunyamaza. Wimbo wa kwanza ambao alianza ilikuwa ni wimbo ya Nzele Kopi ambao aliunganisha na wimbo wa Sylvia Kofi. Yani huwa inaanza Nzele wanaunganishia. Alafu ilivyoisha ile wimbo wakaanza kuimba wimbo ya pili ambao ni wimbo ya FM Academy yenyewe inaitwa Adija.
Oh yeah.
Watu wanafuatanaga na FM wanachuaga hiyo wimbo, ni kati ya wimbo mkubwa sana. Wakati wanaanza kuimba ile wimbo pale mbele, alafu ni Mungu tu akutaka sisi tupate kumbukumbu ya nini ambayo iko natokea. Malu anapanda kuimba Zele, mimi nachukua video, nilikuwepo kwa show. Anaimba verse yake, mimi nachukua video. Napenda sana jinsi anaimbaga ile verse ya kwake ile katika Sylvie pale. Anaimbaga verse ya mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Mirage Supersonic wakati kwa Kofi. Anaimba kizuri sana. Nikamshoot ile, kama uliona ile clip, hata sauti yangu nasikia pale jinsi naongea.
Ile clip ambayo imetembea sasa.
Ile ambayo iko natembea, mimi ndo namshoot huko naimba feeling. Napendanga jinsi Malu akiwa anaimba. Na hata watu nilikuwa nimekaa nao nikasema hivi, naenda kumshoot Malu, napendanga anaimbaga hivi verse. Naenda pale na mshoot, narudi kukaa. Mtu mwingine tena alikuwa na shoot, mpiga picha ya bendi na alikuwa na shoot, anamaliza anarudi kukaa, bendi inaanza wimbo sasa program ambayo ilikuwa ni wimbo ya Dija, anabaki yeye na Ben Bevanga, mtu mbili. Hamuna mtu yote anawasha kamera.
Eh?
Hamuna master na kitu ambacho sio kawaida. Mungu ziko mimi niko tena, mimi niko mbele wa stage.
Kwa kamera zote zilikuwa ziko off.
Mimi nimekaa mbele, yani yeye stage hapa, mimi nimekaa hapa. Nimerudi nimekala. Nimepost status, nimepost na Instagram. Muda hiyo hiyo dakika 5 mbele nasikia kishindo, mtu anadondoka. Kuangalia pale mbele ni Emily Malu Stonch. Nasogea pale kwenda kuangalia, tunakuta kiukweli alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa katika hali mbaya sana kwa sababu macho ilikuwa imetoka, lakini pia ni mtu ambaye hakuongea kitu akiwa pale chini. Na uzuri palikuwa na madaktari walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya burudani tu. Kwa kasi.
Burudani, sehemu za burudani zinakusanya watu wengi sana.
Sasa yeye ndo akatoa mwongozo, fanyeni hivi, mtu moyo wake imesimama, ila ni tujaribu kuokoa maisha yake.
Oh yeah.
Ndio kaanza kupampu kama uliona ile video, na pampu moyo yake pampu sana pale.
Yeah.
Ghafla damu ikaanza kutoka mdomoni. Kumtano akakuta ni kwamba alikuwa ameng'ata ulimi.
Oh yeah.
Kwa tukamwai jamaa kaweka kidole pale kuzuia, ukaendelea kupampu ile moyo. Kwa katika kuendelea kupampu ile moyo akashtuka.
Akashtuka.
Akashtuka, alafu akatupa mkono, ni kama alitaka kuongea ila akashindwa. Daktari sasa endelea kupampu, tukapampu. Wakati muda huo tunafanya ya kukamata gari.
Harakati za kuelekea hospitali. Yeah.
Pacho Mwamba nendo alikuwa ndo amefika. Pacho ndo mkurugenzi wa bendi. Kwa akafika pale, tukasogea gari yake, tukambeba Malu, tukamuingiza mwenye gari ya Pacho Mwamba. Tulikuwa mimi, manager wa bendi Edo Mzambalo, pamoja na manager wa ile bar pale ambayo Mo. Mtu tatu. Tukatoka, Deo akiendesha ile gari, tunaelekea hospitali. Tukatoka pale, mwendo wa kutoka pale mpaka hospitali kwa kama dakika 7-10. Hospitali jirani inaitwa Masana pale. Tunafika pale, daktari anakuya. Lakini mmoja yule daktari alitupa maelekezo, huyu mtu msimulaze kifudifudi mnaita au asilalie mgongo. Mulaze upande huko, unaendelea kuminya eneo ya maungio za mkono yake.
Yeah, oh yeah.
Asema itasaidia ili atafanye aendelee kuwema ama kushtuka. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kufanya zoezi huko, tunakimbia hospitali. Najua tena mafoleni wa Dar es Salaam, lakini tulijitahidi tukafika ndani ya yumo. Tunafika, daktari anakuya pale. Akasema, akamwangalia, alimfunua macho, alafu akakuya na ile mapigo za moyo. Akasema, vipi imekuwa? Akasema huyu amedondoka stejini mwanamuziki sasa hii hapa. Sasa tayari amefariki.
Daktari akisema tayari amefariki.
Tayari amefariki. Mimi nikaita wadau wasema jamani, no. Mimi kwanza hata jinsi amempima sijafurahia, sijalizishwa nayo. Twende Lugalo.
Mkamtoa pale hospitali.
Tukabeba tena mwili, tukaingia mwenye gari, kimbia naye tena Lugalo.
Baada ya daktari kuambia hiyo.
Sasa vipi? Kasema sio sawa. Mnaenda na Lugalo, sawa. Lugalo pia sisi pia hatuna mochwali. Lugalo pia atakuwa bien. Tukasema tukiwa njiani tukasema sasa jamani, hapa tunafanya tumetoka huko hospitali, daktari ametuambia ameshafariki. Tunafika Lugalo tunamwambiaje?
Kwa hiyo ikabidi mdanganye.
Tumetoka kule, tukasema ndio tumetoka kwa show, tumeleta moyo kwa moto. Tunafika Lugalo pale hospitali wa jeshi, tunaingia kweli, tunapokelewa na madaktari 4. Wanamke tatu, mwanaume mmoja, wanatupokea pale, wanamupima, kuna vitu aliingiza kwenye kidole hapa kama kibanio hivi, wengine wanakamatana moyo, wakamwangalia pale Emily Malustonch, wakamupima, wakasema, akatuliza huyu mtu ashaipataga problem labda kifafa, sijui kudondoka. Akasema tangu namjua Malu hajaipata hiyo kitu. Hii ndio leo na kila mtu inamshangaza. Kwa akana anajiuliza sasa itakuwa kitu gani ambayo iko natokea. Wakatuita wakatuambia yeye nani wake? Akamwambia mimi ndugu yangu, huyu manager wa bendi, huyu manager wa sehemu ambayo tulikuwa tunafuatana na show. Sasa bana ndugu yangu amefariki. Poleni sana, huyu mtu amefariki. Tunashangaa Malu amefariki. Ndio kuanza mchakato na mtoa pale tunampeleka mochari, tukampigia picha simu Pacho Mwamba.
Pacho Mwamba mkuongozana naye.
Alibaki sasa kwa show kule. Mkurugenzi bana Malu amefariki. Sema naomba mbaki nayo taarifa, msiambie mtu mpaka tumalize show ndio tuambie wanamuziki sasa hivi watapatana taharuki. Lakini muda huo wanamuziki wanapigia sana simu mimi, napiga MC Petit, tuambie kitu gani kuna endelea, kitu gani kuna endelea, kuna endelea, kuna endelea. Na kweli kiukweli nilijitahidi kuvumilia, unajua.
Yeah.
Tukapambana, tukaweka yule mochwari, akakuya kaka yake pale, akasubmit kweli huyo mtu tayari ametangulia mbele wake. Sasa yeye akawa anapigia simu wa ndugu wa nani bana, amefariki, amefariki. Kwa taarifa ile inaanza kufanya kitu gani?
Inaweza kutembea.
Sasa waandishi wa habari ndio wakaanza wakasikia MC Petit ndio yuko pale, sasa ndio masimu iko kwangu. Mimi nikamwambia tumemuingiza Odina anaendelea kizuri. Muingiza Odina anaendelea kizuri. Sasa nikamwambia jamani tunarudi kule kwa show. Tusirudi na tozana mawa.
Na unyonge, yeah.
Toke na isengo. Twende pale tusiende na mahuzuni, twende tuoneshe tu na mavibe furaha. Na kweli tunafika pale, wanamuziki walivyotuona tuke kila mtu aka sasa nataka kujua kitu gani kinatokea.
Nataka kujua taarifa, yeah.
Sasa mimi nikafika pale ndio kwanza mimi nikapitiza stage, naanza cheza muziki tena. Na wadensa nacheza pale, nachukua wa video na vitu gani. Nakumbuka nakutana na Soggy Doggy. Vipi Sogi ndo mtu wa kwanza namwambia bana hivi na hivi. Sasa sio mimi najua alikuwa na Malu wanayo ushikaji.
Yeah.
Ndugu yako hivi na hivi Malu amepata Maproblem amefariki. Sasa ndio simuoni. Wewe umechelewa muda sio mrefu. Sasa mimi ndo nafika. Kausha akasema bien. Na kweli baada ya show tunamaliza, ndio mkurugenzi Pacho sasa anatoa taarifa kwa
Anatangaza, itangaza mbele ya hadhara.
nilimwambia vipi unaweza ukatangaza hapa, sema tumalize show tuambie tu wana muziki. Hawa ni wadau, mitandao zipo, vyombo za habari watasikia, watajua. Kweli baada ya pale tukaambia wana muziki. Baada hapo makesho yake ndo tukaanza mataratibu na ilikuwa tuzike Jumatano jana.
Kwa nini imepelekwa mpaka Jumamosi sasa?
Tumepeleka mpaka Jumamosi kwa sababu ya kusubiri wandugu ambao wanatokea Lubumbashi.
Oh yeah.
Maluye kwao ni Lubumbashi.
Kwa anazikwa hapa hapa.
Tunasikia hapa Dar es Salaam pale maeneo za ununue makaburi za Kondo ndio tazika siku ya Jumamosi. Kwa sasa wandugu akaanza, ambaye ni kaka yake mkubwa, alianza safari na aliomba kwamba naomba nizike ndugu yangu. Walianza safari Jumanne, wamefika leo. Leo ndo anaingia.
Oh yeah.
Ina maana kesho watabaki mwenye mapumziko, Jumamosi ndo msiba itazikwa.
Bajeti milioni 10. Siku zinazozidi kwenda, vipi mna matarajio ya kuweza kupata hiyo milioni kwa makusanyo ambayo yanaendelea sasa hivi? Na watu wengi wanauliza kwa nini imefikia milioni 10?
Unajua tulivyosema kwamba bajeti msiba milioni 10 inatakiwa, kila mtu alishangaa ni kitu kama mpya.
Yeah, yani kuitangaza bajeti ya msiba.
Sisi kwanza si Wakongomani, msiba kwetu haijai kuwa kitu ya kawaida.
Oh yeah.
Na ukiangalia Malu alikuwa ni mtu kubwa. Kwa lazima tumupe respect jinsi alikuwa nayo. Hiyo milioni 10 ni pamoja na chakula, sanda, sanduku yake, kutengeneza ile kaburi, kusaidia vitu vingine ndogo pale mwenye manyumbani. Tuna wageni tunapokea kutokea wapi? Kutokea Kongo wako na kuya. Sasa usafiri hiyo yote ndio kupiga hesabu ndio ikatokea hiyo milioni 10. Na tunashukuru watu ambao wako na wamejitolea. Asante sana kwa Steve Nyerere. Yeye pia amesaidia kwamba tunaweza tukafanyia mazishi katika ukumbi ya Leaders, viwanja zile za Leaders Club, kuaga.
Kuaga. Salamu za mwisho.
Na pia pako na watu wengine ambao wamejitolea. Kuna mtu amejitolea usafiri mabasi 5 alisema kwa watu kutoka pale. Kuna msafiri. Unajua ni pembeni kidogo ya mji wa Dar es Salaam. Na ukiangalia wadau wengi ya muziki ama wana muziki nyingi wanatokea mwenye Kinondoni, Mwananyamala.
Yeah.
Kwa sababu kuwatoa pale kuwapeleka kule, kuna mtu amejitolea basi 5. Hii yote kwa sababu ya Pacho Mwamba jinsi anaishi na watu kizuri, lakini pia kwa sababu ya Malu Stonch jinsi ambayo asionake na batu te.
For real. Yani.
Alikuwa ni mtu ambaye ukuta anagombana mtu.
Okay.
Alikuwa mtu peace, mtu bien. Ila sasa Emily Malu hapa katikati, mkurugenzi Pacho Mwamba alimwambia pumzike kwa sababu alikuwa na maradhi ambayo inamsumbua, ambayo ilipelekea pia hata afya yake ili kama uliona hata ile picha watu wanamjua alikuwa alipungua. Sasa alikuwa analalamika, kuna kipindi hizi mnaita matonsils.
Oh yeah.
Kwa ilikuwa inampelekea anashindwa kula, lakini hata akimba pumzi kama iko na kata hivi na kamatia njiani.
Sauti itoke. Yeah, machozi sasa yanaumiza.
Kwa mkurugenzi akamwambia apumzike, akiwa bien akue. Siku ya Ijumaa ndo alikuwa amerudi kazini.
Yeah.
Show ya Ijumaa
Siku ya Ijumaa. Ijumaa ya wiki ambayo anafariki Jumamosi. Yaani kwa karudi Ijumaa.
alifanya sababu show ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. So Ijumaa alikuya kafanya kazi bien. Kizuri sana alifanya. Na show ya Jumamosi alikuwa ameanza bien. Ila ndo katikati pale ndo ikatokea.
Katikati.
Sasa unaweza ukifikiria hapo, unaweza ukaona labda pengine labda uchovu, madozi alikuwa ametaka kutumia kali.
Alafu unajua mziki sawa na nini, yani mziki yani ukikaa siku 3 4 5 hujafanye, kuna ile namna inakwambia yani unakaje hivi yani twende.
Na hata jinsi alirudi, mkulima akamwambia vipi? Mbona naona kama umerudi fast? Anambia sana. Je, mimi niko bien, acha nifanye kazi. Yaani kitendo ya kumaliza dozi zile ambayo alikuwa anatumia akaona naweza fanya kazi.
Yeah.
Unajua si Wakongo na wao wagumu. Ile mafight, lakini mwisho wa siku ndio kitu ambayo ikaweza kutokea pale. Unaweza kuchanganya labda hali ambayo alikuwa yuko nayo, uchovu pia.
Hiyo inaweza kawa ni masaa. Hamna watu wanafanya kazi ngumu kama wanamuziki za bendi. Wanamuziki za bendi program iko inaanza saa 2 inaisha saa 9 usiku. Mpaka arudi nyumbani saa 12. Utakao ulale saa ngapi? Unajua huwezi lala saa 12 mpaka saa 12.
Kweli.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo muda wa kupumzika pia nao ni changamoto. Nilikuwa naongea hata na wanamuziki. Hakikisha unapumzika. Kazi ya muziki sio nyepesi. Pumzika.
For real.
Ya, kabisa. Kwa hiyo Jumamosi ndio tutampumzisha ndugu yetu Emily Malou Stonch, na
Na michango inaendelea kwa utaratibu upi?
michango iko naendelea ambako ndugu yetu kwa sisi wadau ya FM Academia michango zetu zote ziko napokelewa na mtu anaitwa Rukia Saluni, kama ushamsikia anatajwa sana katika mawimbo za FM. Yeye ndio tumeweka kama mpokeaji ya hiyo, na ni kati ya wanakamati ama waratibu ya hii msiba. Sijui utaruhusu niweze taja namba kama
It's okay.
kwa mtu ambaye yote anaguswa kufanikisha hii msiba anaweza tuma kwa namba hii, inaweza ambayo niko nataja ni namba ya Tigo 0718
0718
62 76 72.
62 76 72.
0718
0718 62 76.
62 76 72.
Yeah.
Jina itatokea Rukia Katunzi. Hiyo ndio jina itatokea.
Yeah.
Ukishatuma hapo, kama itakupendeza ukaandika na jina lako kabisa, mimi natokea Dodoma, nimetuma, nimesikia ndani ya Dodoma FM kupitia MC Petit Michalazo Time.
For real. Yeah. Ita make sense, yani itakuwa noma.
Itakuwa bei na tunashukuru sana, na ni kiukweli msiba ni mkubwa. Malu ameacha mke na ni Malu pengo yake haiwezi kwa sababu gani?
Because big.
FM iko na aza chozi la monyonge, Malu yupo.
Yupo.
Bendi sasa hivi tunaongea iko katika mchakato wa kutengeneza albamu mpya ambako mpaka sasa hii kuna nyimbo 3 zimetengenezwa.
Kwa kuna nyimbo tayari kwa amesharekodi.
Sebene ya kumbe ni yeye, kuna wimbo inaitwa Shani Sumkoko na kuna wimbo inaitwa Ukweli Tiba. Katika hii Ukweli Tiba yeye ndo mtunzi.
Oh yeah.
Usamona katika hii Shani Simkoko panao verse yake ambayo mtunzi ni Pacho Mwamba. Pana. Kwa hiyo ukiongelea FM Academia, Chozi la Mnyonge mpaka sasa Ukweli Tiba, unasikia sauti ya Malu. Kwa pengo yake ni ngumu kuweza kuzibika.
Yeah. Tulia, tukisema tumwachie Petit aweze kuzungumza hapa kwamba atafika mpaka saa 4. Saa hizi ni saa 2 dakika zake ni 47. Tuzetu break fupi hapa kidogo, tukirejea tunarudi. Tuko bado live Dodoma TV au sio, mpaka saa 3 kamili usiku. Tiki Kisinini au sio, ambaye ametupatia story kuhusiana pia na msanii wa muziki wa Bolingo ambao story yake imeenda sana, kuhusiana pia na kudondoka akiwa jukwani kwenye kazi zake za kila siku, na mwisho wa siku ni kwamba akafariki, au sio? Yeah, shabiki nambari 1 kabisa wa mnyama.
Mshabiki ya mnyama
Leo naona upo na KNK.
wa KNK. Ikofia hii
Nasema hapo KNK, nikicheki t-shirt pia, t-shirt pia na yenyewe ni KNK. Nisome maandishi yake, kirefu chake nini? Ni kusema na kutenda.
kusema na kutenda KNK.
Kusema na kutenda, hiyo maana yake nini ni?
Hii ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr.
Yeah.
Doto Biteko, mbunge wa Bukombe kule. Sasa yeye ndio hii kauli mbiu yake, kusema na kutenda. Unajua pamekuwa na shida ya watu wengi, hasa wa viongozi wako ambao ni wasemaji, ila kwenye utendaji mnavutana. Sasa yeye anatumia hii kusema na kutenda kwa sababu ukizungumzia sasa Tanzania kati ya viongozi ya mfano au wenye vision na ambao unaona hata utendaji wao ni pamoja na Mheshimiwa Doto Biteko, kwa sababu ukiangalia hata jinsi alikuwa waziri ya madini, ni mtu ambaye alifanya kazi nzuri sana, na mpaka hata alivobadili akaletwa mwenye nishati, ni sasa hivi akiwa kama waziri ya nishati vile vile akiwa ni naibu waziri mkuu pia anafanya kazi mkubwa sana. Hata uteuzi yake haikuleta makelele kwamba imkwaje mtu ameteuliwa na kitu, kwa sababu ya watu, kila mtu anajua utendaji yake. Ni utendaji ambao hahitaji kuweka press conference, kuleta waandishi kuweza kuongelea nimefanya hiki nimefanya hiki, ila Matendo ambayo ilikuwa iko najionyesha. Kwa hiyo KNK, kusema na kutenda, ni kitu ambayo iko ni kauli mbiu ambayo anaitumia na kila mtu yuko naona.
Yeah.
Na ukiangalia imevala jezi hii, hii ni jezi ya timu ambayo inatoka kule katika jimbo yake inaitwa Bukombe Combine, ambayo timu ilikuwa hapa Dodoma katika mashindano zile za mashindano ya taifa ya ligi ya mikoa, ambako bingwa akitoka hapa anaingia ligi daraja ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo timu yake iko hapa, ni kati ya timu ambayo pia anajaribu kupambana kuhakikisha kwamba kule alikotoka basi panakuwa na alama ya timu ambayo inatokana na wazawa ya pale pale ya wana Bukombe. Ndio hii inakuwa ya KNK, kusema na kutenda.
Yeah.
Pia ni kofia kali sana. Inaingia nayo popote master na.
Yeah. Hiyo noma.
Naingia nayo popote pale.
Yeah. Basi tuendelee kusema na kutenda, si ndio? Sio tu unaishia kwenye kusema, inakuwa inogi, inabidi useme na kutenda.
Hata Erasto Nama yuko najua hii.
Haya, sasa vipi mzee, mashindano yote mzee, kama vile aueni hatuna kabisa.
Kweli Simba sasa hii tumetolea mwenye FA, lakini mwenye ligi ukiangalia bado tuna uwezo, tunaweza tukafanya kizuri mwenye ligi, tusikate tamaa sana.
Na huu utendaji kweli inawezekana? Na jinsi ambavyo wanacheza ukosaji wa magoli, kuna washambuliaji ambao wanakosa magoli ya wazi.
Panayo kazi sana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi pale jinsi ambayo ilikuwa, na kama ambao umesema, unajua kwa ligi ya Tanzania, mashindano za Tanzania, ukiona timu haijapata matokeo ambayo ilitakiwa ipate nayo, mtu akiojijua viongozi anakuwa akosei, mtu akiojua ya wachezaji anakuwa akosei, kwa sababu mechi za mashindano ya maligi ya Tanzania ni vitu ambayo inahitaji mstari nyembamba sana kati ya viongozi, benchi ya ufundi na watendaji kufanya makazi yao kwa ukaribu sana ndani na nje ya uwanja ili kuona timu iko napata matokeo.
Yeah.
Sasa ukiona timu haipati matokeo, mtu akioji akisema juu ya viongozi, labda juu ya mchezaji, juu ya benchi ya ufundi, anakuwa yuko sahihi, kwa sababu ndio mazingira iko na ruhusu hivyo, tofauti na Ulaya.
Yeah.
Ulaya ukiona timu haipati matokeo direct mfumo ya mwalimu, labda mchezaji na kitu gani. Kwa sababu tunaona kwa mazingira za kule ni watu ambao wanapata kila kitu.
Yeah.
Kitu ambacho inabaki sasa ni wewe kama mchezaji kwenda kutoa jasho mwenye uwanjani. Na ukisema kwamba leo De Bruyne hii mechi amezingua, amepelekea kutopata matokeo, kila mtu anaelewa, tofauti na huko.
Yeah. Kocha anasifiwa sana kwa jitihada zake za kuhakikisha timu inacheza vizuri.
Benchika ni kati ya makocha bora Afrika.
Yeah.
Yaani unaongelea kocha wa Mamelodi Mokwena Mokwane, unaongelea kocha ya Morocco national team. So unaongelea Benchika, ni makocha ambao walishindana kati ya kocha bora Afrika. Na hata mnaona hata mambinu yake pia amekuwa ni mwalimu wa mambinu bia sana. Jinsi alichukua Simba mpaka leo hata robo final tushukuru. Naweza sema kwamba Simba pamoja na kwamba watu wanasema Simba move, lakini ime maintain ile nafasi ya zile mashindano.
Yeah.
Imeishia msimu uliopita ilishia robo, msimu huu imeishia robo, pamoja na kwamba watu wanaongea kwamba timu haifanyi kizuri ama imeshuka uwezo, ime maintain ibaki pale.
Yeah.
Ina maana itakuwa hatua nzuri kwa msimu ijao kwamba mnakuwa na marengo sasa tufuatane na kama ni nusu ama kufuatana na finali. Kwa sasa ndio nguvu ipo viongozi kuchanga makalata yao bien, usajili kizuri na kila kitu ikawa bien.
So watu wanasema wachezaji kama vile wamechoka, so inabidi kupunguza baadhi ya wachezaji pale.
Sasa hiyo ndio maoni ya kila mtu jinsi ambavyo yuko naona.
Kila mtu anakuja na lake.
Kuna mtu anaona wachezaji wako bien, uchovu ya safari.
Kuna mtu anaona uongozi. Yeah.
Kuna mtu anaona kwamba wachezaji wamechoka, inabidi mwalimu abadili. Kuna mtu anasema kila mtu yuko na vitu yake.
Wewe mtazamo wako ni nini cha kubadilisha pale?
Mimi kwa upande wangu kitu ambacho niko naona kwamba kwanza viongozi inabidi wahakikishe kwamba kila mtu anatimiza majukumu zake ambayo inatakiwa. Hiyo ya kwanza. Alafu kitu ya pili ni kuhakikisha kwamba wachezaji, tukiwa kwa wachezaji wacheze, wajitume, ili fighting spirit ambayo tunaona Simba. Mfano ukiona Simba anacheza mechi ya kimataifa, unaona paka mtu angalia Simba alicheza na Ahli hata hapa Dar es Salaam, tofauti na Simba alicheza na Mashujaa.
Yeah, tofauti na hii aliyocheza juzi.
Ina maana kuna kitu, kuna wachezaji, hata wachezaji na wenyewe ina maana kumbe nao wana vision yao. Wakati wanataka afanye kizuri katika mashindano yote, wanaona katika kuna mashindano ambayo wenyewe wanaona kwamba ndio tupambanie hii sana. Kwa mnatofautiana ile mlengo.
Yeah, for real. Yeah.
Kwa ila naamini msimu hii ndio ya mwisho wa mateso.
Kweli?
Ni kweli. Kwa
So lazima tusubiri msimu mmoja kujipanga tena.
no. Kwa sababu basi hamna mtu anapenda kutukana. Hamna mtu anapenda kukamata huzuni.
Yeah, for real.
Sasa imefikia tu mpaka watu wanaongea wanasema kwamba mwekezaji Mo Dewji hatoi pesa master na ngani.
Yeah, pesa.
Sasa unafikiri yeye mwenyewe anajisikia neno mwekezaji.
Yeah.
Lazima akamate uchungu wa namna fulani vile. Wa viongozi ambao wako pale wa Mangungu wa try again. Wakiona wao ndio wanapelekewa malawama yote, hawafai wajiuzuru, waachie timu yetu, wanajisikiaje?
Yeah. For real.
Ukiona unamuona mtu ambaye yuko upande yako.
Yeah. Banoma. Wewe unasikiza nyimbo za Bongo Flava na wimbo gani ambao kwa sasa hivi unaupenda sana?
Ananipa mtihani master na ngaya. Wimbo ya Bongo Flava ambayo nasikiliza sana au ndio nasikiliza sasa hivi.
Yaani ambao unaupenda upo kwenye rotation yako.
Ndio naangalia hapa, siwezi taja. Ndio naangalia labda niseme Ngela, pana wimbo napenda sana ila sijui kama utakuwa uko naye.
Yeah.
Ya zamani kidogo.
Okay.
Ila kwa sababu ya hii wimbo ambao unaweza pata sasa hivi, labda tukafuatana na no, ziko mbali sana.
Ah, hata kwa mashairi upate.
Ila kuna wimbo ila sema hivi: kama mapenzi yako ni mutama, nakupa yote dono.
Eh?
Kichwani umenikaa, hakuna wa kunitoa. Alala bila kuficha, eti unanikoa baby.
Oh.
For you Chidi Fitri Malio. Hiyo ndio Bongo Flava mimi napenda sana.
Ni ngoma gani?
For you DJ Jacques Bebe.
Inaitwaje?
Na napenda nilikuwa siku niko na mwanamke tumekaa kitandani hivi anasikia Chidi Fitri Malio.
For You ya nani? Ah, Chidi na Mario. Oh yeah, okay.
Napendaga sana hiyo wimbo.
Ah?
Ndio Bongo Flava iko mwenye simu yangu, mwenye gari yangu nasikiliza.
Mara kwa mara. Hai, basi hiyo ndio tatufungia leo show.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana.
Asanteni kwa ambao mlikuwa mnatutazama. Waambie watu unapatikana wapi na wapi na wapi.
Mimi Instagram.